Hi guys, I hope mmeshinda poa leo. Mimi siku yangu ilikuwa fiti. Kwa episode ya kesho tutapata Babu J, Jojo, Ian na Isabel wako pale sitting room, and then Isabel anaanza kuwauliza, haki watoto, kwa nini nyinyi hamkuli? Ian anaanza kusema vile hawako na njaa. Alafu Babu J anawaambia hapana, haijalishi kama mko na njaa ama mko nayo, ni lazima kila mtu akule. Alafu Ian anaanza kuuliza Jojo, Jojo, si alimuita Sis, Sis, umenionea Uncle Mark? Na yeye Jojo akamwambia ni kama ako huko kwa farm or something. And then anaonekana akiwa so bored Jojo sasa akago ahead na akaanza kuuliza babu yake, so babu, what really next, because I mean we don't know. Alafu Isabel tunaona akiinua mikono akisema, Mungu wangu, tafadhali tafadhali twakuomba, please tusikize na utusaidie. Kila mtu tu anaangalia Isabel. Then tunapata Amani wako bado na Val pale kwa farm. Then tunapata Paul ndio ana nini, ametoka na huko kitchen, amekuja akasimama at a distance, anaanza kuwatch Amani na Val wakiongea. And then the next minute Amani anaanza kuuliza Val kuhusu maneno ya Jojo and all that. Wakiwa tu hapo ni picha bado anaangalia akimuuliza ni picha gani nilikill, unaona ni gani, kama ni gani ndio best. Then Amani anamwambia zote ulikill zilikuwa too fine, thank you. And then sasa ndio anataka kujua everything about Jojo, like ile in and out. Then anaanza kuuliza Jojo, akuuliza Val, Jojo alikuwa nini, kuli happen aje Neema wakaenda up na Mark. Val anamwambia hiyo ni forbidden love. Amani anamuuliza forbidden love in what essence? So anamuelezea vile Mark na Kate ni lovers. And then Amani ako zile za Mark, Kate aje, it doesn't even make sense. So Jojo nani Val anamwambia iko hivyo, like, but wase wengi ni kama hawaelewangi what really happened. But at the other point anaitwaje, Kate na Mark ni kama hawapendani. Reason being, kuna wakati tushaiambiwa na Jojo ati hata hawalalangi kwa the same bed. And then tunaona Jojo ameanza kupigwa lecture na Babu J. Wakati alimuuliza, and then what next grandpa? Babu J anamwambia usijali, kila kitu itakuja kufall into place. So hapo Jojo naye anaanza kuongea vibaya akisema ati hata saa hii anasikia ashachoka, anashindwa tu afanye nini. Babu J anamwambia wacha nikwambie Jojo, wewe kitu unakuanga nayo ni ego na kiburi. Wacha nikwambie, ni ego na pride, na haitawahi kusaidia ama kukupeleka mahali. At this point wewe hauoni vile Mark anajitolea juu chini vile atapata pesa. Wewe tu unanyamaza unaanza kuangalia ubaya wake. Wacha nikwambie Jojo, you will never learn. Wewe the next usha change your mind after every second. And let me tell you, hutawahi jisaidia hivyo in life. He, anaongeleshwa vibaya. Nani anaongeleshwa vibaya? Jojo anaongeleshwa vibaya. Alafu Babu J anakasirika after amempiga hiyo lecture, anakasirika anaenda. Isabel wanabaki hapo na Jojo anamwambia Jojo, please msichana wangu, nakuomba sana ubadilike, itaweza kukusaidia sana maishani. Tunapata Jaden wako na babake pale. Of course wanaongojea good news from the doctor, kwa sababu I mean Jaden si alisema mamake alimove kidole jana, so they are now waiting. Then wanaona Olivia ametokelezea, so anakuja Jaden at first anaanza kumuuliza doc, tuambie ni nini inaendelea, mama kwa aje, nani anaitwaje? Olivia anaanza kusema well, we really really tried our best. Na Baraza akaanza kusema oh, asante sana, I just hope she's going to be fine now and we'll be happy forever. And then nani ako zile za Olivia ako zile za I'm really really sorry, Wilkista Salome alituacha. Guy, walisikia hizo story. Baraza at first akashindwa what really happened. The next minute akaanza kushtuka. The next minute hapo sasa kila mtu ana scream hapo, Jaden analia, Baraza na yeye anaanza kusema vile haamini. Yani everything turned out to be messy there. Then Olivia alikuwa na emergency ingine, so she had to show up elsewhere. So Nani wanabaki hapo, kina Baraza wanabaki hapo wakijua what to do next. Then tunapata Mark, Kate na Jojo wako pale sitting room. Kate alikuwa ameendea Mark maji, anakuja anampatia. And then tunapata Jojo ni kusikiza anasikiza conversation ya Mark na Kate. Then the next minute guys, do you know, hey, wacha tu Jaden wako tu pale na Olivia anaanza kusema mom, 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 please nakuomba uamke, please nakuomba uamke. Baraza yeye ndio anasema hivyo, hata sio Jaden, nakuomba uamke. He, wanashindwa, anaamka amke aje kasha pass. Then tunaona Jaden akilia, amebreak, yani wacha tu vile anakuanga mweupe, hii siku I'm sure machozi ilitoka kumtoka. Then tunaona Baraza yeye tu ako pale ametulia, hata hasemi anything, but I think hiyo kitu pia inamguza. Then Mark wako pale wanaongea na Kate, wanaongea kuhusu nini hiyo stool ya nini, wanaongelelea kuhusu nini, kuhusu hiyo issue ya kuuza nyumba. Kwa sasa imeonekana Mark auze nyumba, and then Mark anamwambia listen Kate, hakuna ambalo halinanga mwisho, so please lazima tu tujue vile tutafanya. He, tunapata Sharon wako na Amani na Val wanaanza hapo kuongea good morning, sijui nini, mastori mob mob. Then tunapata nani, tunapata ati nini, Sharon anaanza kuongelesha Amani, ndio kama Jojo ni msee nini, msee mwenye watawezana amfanye nini, amuoe. And then Amani kuna vile anasikia yuko comfortable kwa hizo conversations, nafika mahali anaanza kuambia nani, kuambia Sharon she really needs to have a walk. And then nani anaanza kusema, anaitwaje, Val anaanza kusema ni sawa, ni sawa, acha nikuje nikupeleke. So yeye ndio wanaenda na yeye, alafu anarudi nyuma, sijui ni nini anaambiwa na mamake. Then tunapata Mark na Kate wako pale. Jojo yeye ni kusikiza tu, alikuwa anasikiza kitu kama ameenda. So ndio nini, Mark anapigiwa simu, and then kupigiwa simu anashtuka, anasimama, anaanza kusema really no, but tulisikia kwa background ni Jaden, so already isha confirmiwa that she is dead. We guys, then tunaanza kuona matanga ikianza kufanyika the following day, wakiimba ile wimbo ya Salama Rohoni Mwangu, yani ilikuwa story tu. Oneni Wilkista akiwa, I just felt bad. Then nani, kina Jojo, Kate, Isabel, nani, Isabel na anaitwaje, Isabel na nani, Tom, Kate, yani watu wengi ni kuimba tu wanaimba. Walikuwa wameenda wasee wakiwa wengi at least kusaidia. We, tunaona hapo Jaden ametoka na huko ndani, anaambia Mark ati akuje. Mark ye of course anamfuata, wanaenda. Well guys, mambo huku ni kuchemka inachemka. Tunapata Baraza ni kufurahia, anafurahia, anaanza kusema ati bibi yake ako tu hapo kando na yeye. Mark na yeye ameshaletwa kwa room na Jaden, so ni kuongea tu anaongea hapo, wanampatia time like aweze kujionea whatever that is happening to him. And then Jaden anaanza kuuliza Mark, Mark, kwani mimi ni nini nilifanya ni deserve yote? Wazazi wangu wote sahi, mamangu ndio huyo amekufa, wazazi wangu wote sahi ndio hawa. Baraza yeye aguziki, yeye tu ni kuimba, anaimba miondoko. He's even going to an extent of saying, Wilkista, Wilkista, simama tuimbe na wewe. Nilikwambia wewe ndio mke wa ujana wangu. Mark, asante sana kwa kutushikilia wakati bibi yangu alikuwa mgonjwa. Now that amepona, bado wewe ndio kila kitu kwetu. Jaden anaanza kuambia babake, Mom, Wilkista Salome is no more. Ah, Dad, Wilkista Salome is no more. Baraza anamwambia, Jaden, Jaden, hapo patia mamako heshima. Unasema is no more, is no more aje? Huyu ni nani nimeketi hapa na yeye? Huyu ndio mama yako? We, yani they are still not getting convinced. Yani Baraza bado hajaamini hiyo story. And then Jaden anatoka anaenda nje.
Mark anabaki hapo ndani, tunasikia Baraza ati akiambia sasa Wilkista in quotes, eti pole sana Wilkista, pole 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 sana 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 sana. Huyu mwelewe tu, si unajua hivyo ndivyo wanakuanga. Yani hey guys. Then tunatoka hapo, tunaona Baraza akiambia Mark Tiendi atakuwa bridesmaid hiyo siku. Anaanza kumwambia wacha nikwambie Mark, hey, hiyo siku nimekusha kushoneshea suti inafanana na hii yangu. Kesho tutaimba kuimba, tutaenda miondoko kuenda wa. Mark na yeye ako zile za hey, ni sawa tutaenda. Lakini deep down hakuna kitu kama hiyo. Jaden already alienda nje, like direct nje. Mark anatoka kwa room after washa gana bye na Baraza. He even went to an extent of telling him that anataka waenjoy vizuri, so anini anataka waenjoy vizuri, so afanye nini, so whatever ajikaze anataka, alimwambia ati anataka waenjoy vizuri, so anawapatia space ya wao wenyewe kama couple. He? Baraza, Mark anatoka nje, anakuja anaongea na Jaden. Jaden anaonekana bado analia, anaambiwa na Mark asijali. There are so many psychiatrist hospitals that nani anaweza enda, Baraza anaweza enda. Alafu Mark anaanza kukumbuka flashback wakati walikuwa wanaongea na Rachel kuhusu son yake anaitwa Joseph. So I think ni vile aliona Jaden akihangaika. So anapata flashback ya hiyo kitu. Haezi taka kuimagine mtoto wake pia yeye maybe anasuffer hivi vyote akimtafuta. Tunatoka hapo, tunaona Jaden anamuuliza na sasa dada akienda hiyo nini psychiatrist hospital, mimi nitabaki hapa peke yangu? Mark anamwambia hapana, huwezi baki peke yako, utabaki aje peke yako na sisi tuko. You will come to our house na tutajua vile tutakuwa tunaishi. Rooms ni mingi, kila kitu ni mingi huko. So hiyo mahali utalala na nini na kwenye utakuwa isikupatie stress. That is on me. He guys, na hivyo ndivyo episode iliisha guys. Rest in peace Salome. Tutaonana kwa episode ya Monday sasa guys, juu ni ya kesho Friday. Na love, good nightini.